Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, Oga Obinna amewashangaza Team Baby baada ya kuonekana kwenye video ambayo imetrend sana akiwa amevalia eye lenses, na hii video ilikuwa na message imeandikwa, "Ladies, my DM is officially open, just have nyam." Hapa Oga Obinna anasema kwamba officially DM yake iko open, mwanadada ambaye anataka kuwa wake aweze kutupa vibes na mistari kwake Oga Obinna, na pia aliweza kucaption hii video na kusema, "Ain't nobody gonna tell me nothing, cute boys only, WhatsApp." Maureen Waititu akamtag pale akapia #Mufasa. Na hii inawadia few days ago baada ya Oga Obinna kuweza kutembelea kituo cha hospitali ya macho pale ambapo aliweza kufanyiwa eye laser surgery kwa sababu macho yake yalikuwa na shida. Alidokeza kwamba hapo awali angetoa miwani, macho yake yalikuwa teary, lakini hivi sasa anaweza kaa bila miwani kama jinsi ambavyo mwonavyo hapa, hana miwani. Oga Obinna pia aliweza kudokeza pia eti anakuanga short sighted, lakini baada ya kufanyiwa eye laser surgery he can read from a distance, kitu ambacho kiliweza kumfurahisha. Na hii message ambayo Obinna aliweza kusema kwamba DM yake iko officially open imeweza kuwauma sana wengi, hasa Team Baby ambao wanajua kwamba demu wa Facebook ndiye mtu wa Obinna. Na hii video iliweza kupokelewa with mixed reactions pale na mafans wa Oga Obinna. Kuna huyu mwanadada anaitwa Jackie Matubi alisema, "Sasa tunataka ukuwe light skin." Huyu anasema hivyo kwa sababu Oga Obinna ameamua kuweka lenses kwa sababu wanadada kama Maureen Waititu alikuwa amesuggest anapenda mwanaume sampuri hiyo. Nelim Kenya akasema, "Is it real or a content?" Karimbogo naye akasema huyu si Mufasa, ni Mustafa. Kate Mwende akasema Obinna ni Kikamba, wise Kitimba Kinene Kingenda Siandia. Na kuna huyu anaitwa Tina Clara akasema bado rangi sasa, yani wanataka bridge akuwe brown skin na kuna huyu anaitwa Titanic Safaris, hayo macho yanakaa kama paka kwa baharini. Kuna huyu pia anaitwa Jorin Wendi, we jipeleke kwa DM, utanikwa saa 11 before jua itoke. Tukiamka sisi tunakupata, ulikauka na hiyo baridi ya morning. Trust my shemshem at your own risk. Oh, another one goes by the name Chief Okero. So hakuna mtu tunaweza pendana naye hapa comment section mpaka tupostiwe NGC kuuliza tu, na sina ubaya, nitokeni tu, imeisha. Lakini Obinna, mbona ufanye hivi? Another one who goes by the name Abigail Oga Obinna, umeamua utaua baby na depression. Haki oye, I feel for that young innocent girl. Huku ni wapi alikuwa amejiingiza? Zuchu na baby same WhatsApp group, but for the sake of her feelings akipunguza vitu na post, katoto ni kadogo kataingia depression. Guys, what's your comments about this?